Dar es Salaam.
Huko Morogoro, katika eneo la Wami Dakawa ilipotokea ajali iliyosababisha kifo cha hayati Edward Sokoine, juhudi za ujenzi wa shule ya kumbukumbu ya Sokoine zimezidi kufifia kutokana na kutokamilika kwa ujenzi wa shule hiyo. Taarifa zaidi na Praxeda Mtane kutoka Morogoro.
Miaka 32 tangu aliyewahi kuwa waziri mkuu katika awamu ya kwanza ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Edward Moringe Sokoine afariki katika ajali ya gari akitokea Dodoma kwenda jijini Dar es Salaam hapo Aprili 12, 1984. Eneo hili la Wami Dakawa Sokoine ndipo alipofia. Kutokana na umuhimu wa kiongozi huyo, serikali kupitia mkoa na wilaya imefanya jitihada za kujenga shule ya sekondari ya kidato cha 5 na 6 ya Memorial Sokoine, lengo likiwa ni kumwenzi na hivyo kudumisha kumbukumbu yake kwa vizazi vya Watanzania. Hata hivyo, shule hiyo ambayo ujenzi wake ulianza tangu 2009 bado haijakamilika hadi leo, zaidi ya jengo la utawala, hali ambayo inafifisha jitihada za kutunza kumbukumbu ya hayati Edward Moringe Sokoine. Nimemtafuta katibu tawala wa mkoa wa Morogoro Elia Ntandu na hatimaye mkuu wa wilaya Mvomero Elizabeth Mkwasa ili kupata maoni yao juu ya swala hilo.
Ujenzi wa shule ya sekondari ya Memorial nani Sokoine Memorial ulibuniwa na mkoa kuanzia mwaka 2009.
Serikali ilikuwa na mipango mizuri sana ya kuweka kumbukumbu ambayo itawaviwezesha vizazi na vizazi kutambua kwanza ni eneo gani ambalo shujaa wetu marehemu Sokoine alifariki, lakini vile vile kuwafanya watoto na wao wafuate yale ambayo marehemu Sokoine alikuwa anayafanya. Lakini shule hiyo imekuwa ikisuasua, nadhani ni kutokana na rasilimali pesa.
Hali kadhalika wakazi wa Wami Dakawa Sokoine nao wameiomba serikali kukamilisha ujenzi wa shule hiyo ili kutunza kumbukumbu ya kiongozi huyo.
Na sisi tumeona kwamba serikali akiwa anakumbuka viongozi waliofariki, angekuwa na kumbukumbu nzuri ambaye jamii anakuwa anakumbukia, tungeona kwamba serikali ameona kitu kizuri sana. Lakini tunaona sasa hivi hayo vitu inakuwa imekaa sana mpaka sijui.
Kwa ile shule imejengwa muda mrefu. Kifupi tu, kwa maoni yangu, serikali inatakiwa iwe makini na kitu wanachofanya. Wamekuja vizuri, wametupa changamoto na sisi tukapata changamoto, tukajitahidi kwa uwezo ambao tunajua sisi.
Katibu ile jengo alipoanzisha kujenga na sisi tuliona alikuja kwa spidi sana, lakini baadaye tumeona imesifia moja kwa moja imepotea. Sasa hatuelewi kwamba ni nini sababu iliyosababisha nini katika serikali hajamaliza ile jengo.
Ni matumaini ya wananchi walio wengi kuwa serikali itazingatia kilio cha wadau na hivyo kutenga bajeti ya kutosha ya kukamilisha shule hiyo.